Baraka Mpenja kama kawaida, pia mtangazaji mashuhuri sana nchini Tanzania kupitia masuala mbalimbali pia ya soka, bado anazidi kuzichukua sura nyingine mpya pia kila kauli ambayo inatolewa na viongozi mbalimbali, watu mbalimbali pia, basi mara nyingi naye pia huwa anaiweka hapa kuitafsiri kwa moja ama nyingine, lakini zaidi sana pia amekuwa akiwashukuru wachezaji wengine ambao huwa wanatoka kwenye soka la Tanzania, lakini na wale pia ambao huwa wanakuja akiwapokea kwa kauli mbalimbali. Namzungumzia pia Baraka Mpenja the commentator, sawa bwana mzee ambaye huwa jamaa ambaye huwa anawapa majina sana wachezaji wengi mbalimbali, lakini pia akiwapa majina sana watu mbalimbali mashuhuri sana, akiwataja kwa mbwembwe, akiwazungumza pia kwa namna yake ambayo anaifahamu. Lakini mara hii pia jambo ambalo linamhusisha Haji Manara kwenda upande wa pili, naye pia halijamwacha hivi hivi, pia naye pia akaziamua kuziacha alama nyingine kama mtangazaji, kama pia mshereheshaji wa matukio mbalimbali pia michezo hapa nchini, akaamua kabisa aje na hili pia kauli hii, na mashabiki wamejibu rafiki yangu kuhusiana na kauli yake kuhusiana na Haji Manara kuibwaga klabu ya soka ya Simba na hatimaye pia kujiunga na wananchi. Sasa bwana Haji Manara amekuwa wa njano pamoja na wa kijani. Baraka Mpenja anasemaje huyo jamaa kutoka pande za Green City pale jijini Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania, mama nchi yetu pia ametuachia kauli hii baada ya Manara kuondokana pia na klabu ya soka ya Simba. Lakini Mpenja hapa ameanza na emoji za kucheka sana, alafu akaandika Haji Manara ni mwananchi Yanga. Oh, sawa bwana, sio ndoto guys, ni rasmi alikuwa msemaji wa Simba Haji Manara amejiunga na Yanga. Sawa bwana, hii ni kauli kabisa yani. Maneno fulani vya unyumbulifu, maneno fulani hivi ambayo huwa anayatumia sana wakati akisherehesha matukio makubwa. Baraka Mpenja pia ametuachia wakati akizungumza tukio la Haji Manara kujiunga na wananchi ama Young Africans. Kwa mfano oh, hii amekuwa akiitumia sana wakati akimtaja mchezaji, wakati mchezaji pia pengine akifanya maajabu yake kama zile kanzu, tobo, nini, akitishia tishia pale uwanjani kidogo. Sasa maneno kama haya amekuwa akiyazungumza sana pia. Sawa bwana, wakina Peter Drury au ni mambo yao katika ile ligi kuu ya soka pale England. Sawa bwana, lakini kuna kauli nyingine akitumia kabisa kwamba sio ndoto guys. Haya ni maneno ambayo huwa anatumia sana akiwa katika uwanja wa Mkapa akiwa na ndugu yake hapo upande wa pili, anamzungumzia yule jamaa ambaye huwa anasherehesha naye yule pembeni pale bwana James Samuel akiwa pembeni yake pale, basi wakiwa wanasherehesha mchezo, vitu kama hivi huwa na wanazungumza kabla ya kumpa pasi ndefu Samuel pia naye azungumze ama ashereheshe goli ama ile kanzu chenga chenga zile tu vitu fulani hivi wanasema hivyo wana michezo wenyewe wanajua namna ambavyo wanamaanisha Mpenja kama ambavyo yeye huwa anazungumza. Lakini Mpenja akaenda mbali zaidi kuzungumza na hiyo kauli ya Haji Manara ambaye yeye jana amepokelewa kwa mbwembe kubwa sana pia na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Yanga, pia wakina Senzo Mbatha pia ambao walikuwa Simba, na huyu kama unakumbuka vizuri basi hata Haji alimzungumzia akiwa anaondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, alimtaja kwamba huyu jamaa baada ya kupewa deal kutoka Afrika Kusini kuja ndani ya klabu ya soka ya Simba, miongoni mwa malengo ambayo alipewa, mipango ambayo alipewa ni kumuondoa bwana Haji pale, lakini yeye akamtuliza akasema mbona mtu mwenyewe yuko vizuri sana, kwa nini nimtoe? Lakini leo hii tena wako pamoja ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa Mpenja vitu kama hivi basi anavishuhudia kama mtangazaji, kama mwandishi wa habari, vikifanyika upande wa pili, upande wa Young Africans. Sawa bwana, sasa sikiliza haya maoni nikueleze kabisa bwana. Huyu ndio Emmanuel Mlowoka, kweli Babra ni bonge la kiongozi. Kamaliza hivi bwana. Kamtaja kabisa Babra hapo kwamba Babra ndo mchezo wote huu kauchezesha. Maana yake ni kwamba kamtoa Senzo, kamtoa pia Haji Manara, ama anafikiria nini? Lakini hata huyu Babra anasifiwa sana kwa kile ambacho anakifanya rafiki yangu, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba club inapiga hatua kwa mujibu wa wengi kwamba amefanikisha mambo mengi sana, ametengeneza connection, ameibua pia biashara nyingine pia kuuza wachezaji na kununua pia wachezaji kwa bei nafuu, lakini pia kwa gharama ambayo anasema kwamba haiumizi club, si ndio? Maana ni faida inapatikana ndani ya klabu ya soka ya Simba, si ndio? Babra mtendaji mkuu wa klabu hiyo pia, kwa mujibu wa hayo maoni ya huyu ndugu yetu, basi safi. Na hii imekuja baada ya Baraka Mpenja kuweka hii kauli yake hapa kuhusiana na Haji Manara bwana, sawa. Lakini komenti nyingine hapa kaandika kwamba anahangaika tu. Huyu ni Michambo City naye kaandika hivyo kwamba Haji Manara anahangaika baada ya Mpenja kuandika hiyo kauli yake hapo kuhusiana na Haji Manara. Lakini mwingine pia anaitwa anajiita kwamba Regina, itakuwa sio Regina huyu, kaandika asante Babra. Ne? Watu wanampongeza Babra hapa kwa kile ambacho anakifanya, kwamba Babra anahusikaje hapo, kwa sababu Haji Manara amekwenda Yanga, Barbara anahusikaje hapa kwenye huu mpango?
Au kushtukia mapema mchezo.
Au kwa kushtukia mapema mchezo, kwa jinsi ambavyo anaelewa kwamba huyu jamaa alikuwa msaliti, kwa sababu zile picha nani video ambazo zilikuwa zinavuja, Barbara alishtuka kwamba bwana Haji Manara anaihujumu klabu ya soka ya Simba. Sasa mashabiki wengi hapa wana comments wanasema kwamba wanamshukuru sana Barbara kwa kile ambacho amekifanya baada ya Mpenja kutoa hiyo kauli ambayo kwamba Haji Manara amehamia upande wa pili. Huyu anasema kwamba anaitwa Anti Mima, Yanga ndio anaipenda. Yanga ndo naipenda, kuhama siwezi, nitafanyaje sasa, ila Manara kuja Yanga da. Ona kama watu wengi wameshtukia sana Manara wakati anazungumza masuala ya Yanga akiwa Simba, mashabiki wengi walikuwa wanakerwa sana wa Yanga. Ukasema kabisa Manara amekuwa akitoa kauli za chuki, lakini sasa huyu hapa hawezi kuhama Yanga, lakini sasa Manara itakuwaje? Akaweka kabisa zile emoji za kuchekacheka, itakuwaje rafiki yangu? Huyu anaitwa Mwashinga Dimo, hongera sana pia Barbara, kumbe kweli Barbara ni kiongozi ama nimekubali. Barbara hapa anapata sifa nyingine pia kwa kushtukia mchezo mapema kwa mujibu wa mashabiki, lakini kwamba ameshtuka mchezo na amekuwa pia akifanya usafi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini hawa ambao wanakuja huku ni watu wenye nguvu sana. Je, Barbara akacheza kama Pele au kama nani? Basi wewe utakamilisha hilo pia. Baraka Mpenja ameacha kauli, lakini mashabiki wake ambao wanamfuatilia, mashabiki wa soka, haya ni maoni mbalimbali ambao wanayaacha hapa. Lakini huyo kametuandikia kwamba hii ndio surprise, kumbe nikajua Miquissone. Basi haya. Sasa huyu ndiye ameandika maoni yake kwamba kadhani pengine ni Louis Miquissone. Kwamba angekuja Louis Miquissone, kumbe ni surprise hii hapa ya Haji Manara. Huyu kabisa kaandika basi haya, akamaliza hivyo. Lakini maoni mengine pia ambayo yameachwa, huyu ameandika kwamba katika siku ameuona shenzi ni leo. Fala sana huyu, sawa, acha tu wachukue mzoga, ni zamu yao. Kamaliza hivyo. Mabingwa mara 27 nyo, eti jezi ya mpira pumbavu yake. Huyu ametukana kabisa, huyu kabisa amepuuza, hajatukana, amepuuza, ametumia neno mpumbavu. Kamaliza hivyo. Sijui kwamba anamaanisha nini, lakini amechukua kwenye hii baada ya kupostiwa na Baraka Mpenja. Lakini pia huyu kaandika kwamba anaitwa kusema kwamba CEO wetu tunakupenda. CEO yupi? Ni Barbara ama nani? Si ndio bwana eh? CEO wao wanampenda bwana, kwamba kwa sababu amefanya haya mambo yote, hakikisha kwamba basi ndugu zao hawa wanahamia upande wa pili, sawa eh? Lakini du kweli Simba kubwa yani wana wasemaji watatu. Du kweli Simba kubwa yani wana wasemaji watatu. Naelewa vizuri kwamba Simba kubwa, umeelewa alichokisema hapa, wasemaji watatu kivipi? Haji Manara anazungumza kwamba licha ya kwamba ameenda Yanga, lakini vile vile pia ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba, kwamba ana Simba, si ndio bwana? Lakini pia wakazungumzia Kamwaga na mwingine nani ambao wanamfahamu kwamba ni shabiki wa Simba. Wanazungumza kwamba hata ule jamaa aliyoko Azam pia huenda akawa ni shabiki wa Simba bwana. Wasemaji watatu ambao wote wana asili ya klabu ya soka ya Simba. Hizo habari ni za kweli kabisa. Hii kauli imekuja baada ya Baraka Mpenja kutuachia hiyo kauli mbalimbali kuhusiana na hicho ambacho kimezungumzwa kabisa ama kimefanywa ama uamuzi uliofanywa na klabu ya soka ya Yanga kumchukua Haji Manara.